Yaani mke wangu. Kipindi sijakuoa, wewe mwenyewe ulikuwa unaniforce sana. Oh, fanya hivi, fanya hivi, nioe, nioe, nioe. Na mimi nikapambana kwa hali na japo nilichelewa. Lakini nikachukua maamuzi nikuweke ndani. Mungu si Asumani. Baada ya kuweka ndani, mambo ndo kama haya sasa. Asubuhi nipate nguvu. Kwa nikishamaliza hapa naenda kumla mpishi. Kupenda sana mke wangu.
Kwa hiyo unanipenda?
Sana. Kwa sababu hapa na enjoy. Nikila naenda kumla mpishi.
Kwa hiyo unanipenda kweli?
Penda mno mke wangu. Hapa tunywe chai mke wangu, tuingie ndani nikamle mpishi.
Sawa. Baby, pokea simu.
Achana.
Nini baby, pokea simu. Wewe unajali kama ni mtu muhimu anakupigia au ni simu ya kazini? Pokea.
Namba ngeni achana nayo. Usijaji sana, usijaji sana namba ngeni.
Namba ngeni sasa upokee, kwani una shida gani? Kumbe wewe mtu unijui. Pokea.
So yangu hiyo.
Nini?
Message sio yangu hiyo.
Unachokikataa ni kipi?
Sio message yangu hiyo.
Sio message yako. Ametumiwa nani hapo?
Mke wangu sijui message.
Unanifanya mimi mtoto wewe. Eti nakupenda uko wewe peke yako, sijui nini na hao akina nani?
Mke wangu, wewe kakosea kutuma message, message sio ya kwangu mimi.
Kakosea eh?
Ndio.
Namba ngeni, alafu mtu anakutumia na message kwamba amekumisi. Alafu unaniambia mimi ni namba ngeni. Mtu atakutumia tu from nowhere message amekumisi alafu hujuani naye.
Sasa nikwambiaje unielewe? Unajua usichukue maamuzi magumu. Mimi message, mtu akosea kutuma message, hii namba mimi sijui, ndio maana nimeipotezea.
Sasa sikiliza, huyu aliyokutumia message ndio takane humu ndani, ukamchukua kwa aliko, ukae naye, si amekumisi? Na message amekutumia kabisa amekumisi. Sasa kamchukue mje mkae wote humu ndani. Na kukumisi pia amekumisi, mtaenjoy vizuri. Bye. Naondoka. Nimechoka kukaa na wewe mwanaume hapa ndani. Nimechoka, kaa na hao malaya zako.
Nani message? Hii namba ngeni. Na namba zote mimi nazijua hata kama za mademu zangu. Lakini sina mademu mimi, sinaga tabia hiyo. Mke wangu nimepata wazo. Njoo tumpigie basi.
Wewe mpigie tu.
Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo. Yule nilimpenda kweli kaniachia mateso, makande siogeze, walio wakichoro. Kama ungehisi na feli ungeniambia. Kulala silali mwenzako, nikilala na kuona wewe. Status na posti picha zako, najihisi kanipo na wewe, nipo na wewe.
Wewe leta simu yangu bwana. Mshamba ni.
Leta nisome hiyo message.
Ndani umekuja kushika simu. Ndani umekuja kushika simu hapa. Asubuhi asubuhi umeamka ndo kwanza unajisnap snap tu hapa. Baadaye uende ukafanye usafi, upike chai. Wanawake wa dawa bwana. Ushamba tu.
Naomba nisome hiyo message.
Message ya nini sasa?
Nisome.
Simu yako.
Kwani mimi si mke wako?
Mke wangu bongo. Wewe vipi babu? Shida nini?
Nataka nisome message. Wewe. Naomba nisome hiyo message.
Wewe, usome simu ya kwako? Mbona mazoea ya kishamba sana wewe? Simu yako, si una simu yako au? Oya. Aya, chukua hiyo simu.
Toa password.
Password.
Password ya nini tena?
Nisome message.
Si umetaka simu, simu hiyo hapo chukua basi. Password ya nini tena? Alafu nisikize nikwambie. Fanya majukumu yaliyokufanya ukaolewa ukaja hapa ndani. Hayo mambo mengine ya simu hayaruhusu. Kwanza Mama Samia kakataa. Kasema mtu asishike simu ya mpenzi wake. Sasa nashangaa wewe kelele mwenye mikono mirefu kama Ndeema unashikashika simu yangu.
Hayo amesema Mama Samia, mimi sijali. Mimi nachojali mimi message hii niisome. Fungua password nisome message.
Oya haya.
Password.
Leta simu yangu kunguni wewe. Lala kaa mwenyewe hapo. Sasa unajifanya oh sijui nini password ya nini sasa? Kaa mwenyewe. Mke bubu asubuhi asubuhi tu. Nataka simu. Simu nataka simu ndo bosi wangu. Simu.
Nakwambiaje, ipo siku nitasoma hizo message.
Soma basi.
Endelea.
Nipo hivi nyumbani kimenuka.
Kimenuka.
Yaani niko hapa lakini akili yangu haijatulia kabisa yani. Kwa sababu gani? Nimefumaniwa. Yes, nimefumaniwa unavyojua wewe. Yaani nimefumaniwa na message, imeingia message ya mapenzi kwenye simu yangu. Oh, nimekumisi, naomba tuonane tena. Ulinifanyia juzi, nimefly. Tuonane? Tuonane tena. Sasa mwanzo simu imeita. Imeita mara ya kwanza, mara ya pili, mimi nikapuuzia, sina namba ngeni. Nikaamua kuachana nayo. Kumbe bora ningepokea. Ningejua kinachoendelea.
Ah. Kwa hiyo mwanangu nataka kuniambia yani shemeji message kaiona nzima nzima.
Ndio hivyo.
Ah. Huo mtihani ndugu yangu. Unajua bora hata sisi ambao tupo single hatuwazi pale umemkamata Mwajuma huku umemkamata Ashura, kwa hata Ashura akikutana na message huku unaishi na Mwajuma. Lakini sasa ndugu yangu umeweka mwanamke ndani kama hivyo, yani ni mke wako, yani ina maana umemuoa. Ina maana zinapotokea shida kama hizo, lazima kichwa kiume. Alafu nakumbuka ilikuwa lini ile kuna mdada ulichukua namba yake ya simu. Sije ikawa ndo yeye labda.
Basi dada. Dada.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi ni chachawe, tena nipe penzi ni chachawe. Ah, unaponikisi kwenye shavu unaamsha hisia zangu, mapenzi moto unayonipa unanifanya nilewe, ya dunia na saa.
Ah, nimekumbuka. Ni kweli? Sasa muda ule mimi simu yangu ilikuwa haina chaji. Simu yake ndio mimi nilifika hapa na namba, simu yangu haina chaji, simu yake ndio ina chaji. Kwa nini nilichokifanya nilichukua namba yangu nikampa yeye. Na ni wiki sasa imepita. Ina maana sasa kama angekuwa anania kunitafuta angeshanitafuta toka.
Ina maana hapo yani kwa 100% ina maana huyo sio yeye alotuma hiyo message. Ndugu yangu mimi nashindwa hapo jinsi gani ya kukushauri, ila fanya tu kitu kimoja mwanangu. Wewe kwanza nenda kwanza nyumbani, tuliza kwanza vibe, alafu baadaye tuzungumze vizuri.
Polo.
Ikishindikana sana mwanangu wewe kama vipi?
Nitakuelekeza.
Hata mimi mwenyewe shemeji namna gani vipi fresh.
Ah, pacha. Pacha. Samahani bwana ndugu yangu, najua nimekupamia, nimekuumiza. Au hujaumia?
Vipi baba, mbona lesi nyingi yani ile tunapishana kama tujuani ndugu yangu, dakika za mwisho mpaka vikumbo. Issue nini?
Nisikize pacha, nikwambie kitu kimoja. Ujue Siku hizi wanawake zetu wamekuwa ndo kama wametuoa wao sasa. Sio sisi kama tumewaoa, wao wamekuwa kama ndo wametuoa sisi. Maana yake nisikufiche tu kwamba yule mwanamke ambaye anaishi naye pale nyumbani, nadhani unamjua, amekuwa ni gumzo sasa hivi nyumbani. Yaani ikiingia message kaka atasoma yeye, simu ikipigwa anataka kupokea yeye. Nikienda chooni labda naongea na simu, huyo yupo nyuma. Sasa naona kama sasa yani ananipanda kichwani. Hapa tu ninavyokuambia kaka, nimetoka nyumbani message imeingia. Yule shemeji yako Kidawa yule kanitumia message bwana. Ilivyoingia tu kachukua simu haraka haraka. Sasa nikasema huyu mwanamke ina maana ameshindwa kufanya kazi zake, anadili na simu yangu. Alafu mbaya zaidi yule mwanamke kaka amekuwa ni mwanamke ambaye ni mshenzi sana. Ikifika asubuhi kaka, yeye ni hapa tu, hapa. Sasa sijui amekuwa ni mwanamke gani, ila yote 9 10 kwamba hapa naenda kuonana na shemeji yako ndugu yangu. Kwa hiyo
Sasa mwanangu, mimi nataka nikuulize kitu. Unajua nyewe wanangu mimi siwaelewi. Yaani wewe mapenzi yanakusumbua na mke wako, Black naye mapenzi yanamsumbua na mke wake. Sasa kwa mfano mimi ambaye niko bachelor, niko single, nataka nioe, mbona kama mnanikatisha tamaa ndugu zangu? Mbona kama ndoa zenyewe chungu sana?
kaka, kuhusu swala la kuoa wewe, hilo ni wewe. Sawa? Kwa sababu pia mimi mwenyewe pale nyumbani nina mke. Ushanielewa eh? Mimi nina mke na nje pia kuna kona nyingi, sawa? Kwa hiyo wewe kuoa uoe kaka, usipooa ukiona pia kutokuoa ni sawa kwako, fresh au lazimishwi. Nikwambie tu sasa hivi kwamba ndio kuona na shemeji yako Kidawa. Tutasomana baadaye au vipi?
Oa. Ah. Wewe wanangu kazi mna.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruhani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikiki.
Mimi mume wangu sasa hivi simuelewi kabisa. Kila siku nakuta meseji za wanawake, simu siku ndio usiseme zinaita za kutosha. Yaani hapa yenyewe nimeondoka nafungua. Sije tu akaniletea demu wake hapo ndani.
Shoga yangu, sikia nikwambie. Wewe pale nyumbani ondoka. Kwani wewe unachong'ang'ania kukaa pale nyumbani kuna kipi hasa? Unashindwa shoga yangu kutoka pale nyumbani, toka katafute maisha yako. Unang'ang'ania tu pale nyumbani. Kwa mme gani ule unaomng'ang'ania shoga yangu? We haya, litakuta jambo tupo hapo.
Sawa, wanaume wako wengi. Kumbuka yule ni mume wangu, alafu isitoshe wazazi wangu wanajua nimeolewa, niko kwenye ndoa. Sasa kinachofanya mimi nitoke pale ni kipi? Nitaulizwa na wazazi wangu kinachokufanya wewe uondoke ni kipi? Si umeona? Alafu mimi nitasemaje?
Shoga yangu nawe unanichekesha.
Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo. Yule nilimpenda kweli, kaniachie mateso, makande siogeze, walio wakichoro. Kama ungehisi na feli, ungeniambia. Kulala silali mwenzako, nikilala na kuona wewe.
Unashindwa kutoka pale nyumbani kisa mme wako. Kwa mme gani pale? Eh? Kwa mme yupi pale asoga katakata? Toka shoga yangu, wanaume wapo hivi. Wazuri kuliko yeye, wana hela kuliko yeye. Sasa sijaelewa hapo bado unachomng'ang'ania ile kitu gani? Kwanza shoga yangu unalipa wewe. Unalipa sikufichi. Ukitoka hapo tu wewe ushafuatwa. Kwa sijaelewa pale unachong'ang'ania shoga yangu. Wewe utakukuta mambo wewe. Tarudi hapa unalia. Utanikumbuka.
Shoga yangu, acha tu mimi nirudi hapo nyumbani maana mlango wenyewe nimefunga na kufuli. Sije akarudi hapo akakuta mlango nimefunga.
Sawa shoga yangu, mimi nipo hapa karibu.
Aya.
Nenda huko. We muache. Wewe unajiuliza nini wenzako tunaanza tutampata lini wewe? Jishaue.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia. Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa una
Wewe mke wangu, hebu niambie.
Hiyo tabia imeanza lini? Eh? Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia kwamba wewe ni mwenye nyumba sasa hivi. Haya, niambie, kutembea na funguo umeanza lini?
Na wewe unataka nikuachie funguo uingize mademu zako humu ndani, sio?
Mademu kivipi? Kwa hiyo mimi nikitoka mara moja tu naleta mademu. Nahitaji mademu wakati humu ndani humu.
Ingia.
Huyu mwanamke anataka kunipanga kichwani huyu. Sasa message tu ndo anakuwa yupo hivi.
Moto unayonipa unanifanya nilewe.
Unajua nini? Nilikutumia meseji, niliogopa kukupigia simu.
Kwa sababu gani?
Niliogopa nitaharibu ndoa yako. Babe. Babe.
Niambie.
Mwenzako nataka. Wewe toka jana upo kwa mke wako huko. Unataka kidogo.
Kwani Kidawa, kwani haujui kazi zangu ninazozifanya? Nilikuwa naomba tupumzike hata dakika 5 tu. Ujue sio kama sielewi kitu ambacho unachokihitaji sasa hivi hapa. Ila naomba unipe angalau hata dakika 5 tu au dakika 15, kwa sababu jana kwa mke mwenzako ilikuwa kama mkimbizano. Kwa hiyo nimechoka. Please nipe dakika 5 au 15 nipumzike, ili mradi niongeze spidi.
Dakika 5 au 15? Ah, mimi siwezi. Mwenzako huko wote hoi hoi, siwezi.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia.
Mimi nataka.
Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo na utaka upe.
Ehe, umetoka?
Mimi si mwanaume au? Mimi ni mwanaume. Kwa hiyo wajibu wangu mimi asubuhi nikiamka natoka kwenda kwenye mihangaiko, nikuletee wewe kiota cha ndege, tena sio kiota, kinda la ndege ambaye upo ndani ule. Kazi yako wewe ni kula, kwenda chooni, kunihudumia mimi huduma zangu zozote zile nitakazozihitaji ndani, tena kitandani. Au kuna shida?
Kwa hiyo toka ulipotoka asubuhi ndio unarudi sasa hivi.
Sasa wewe ulitaka nirudi saa ngapi? Wanaume tusipotafuta hela mnalalamika, oh, mume wangu mimi anashinda ndani, hatafuti pesa. Sasa mimi naenda nje kufanya majukumu yangu mimi, unalalamika tena, oh, umeenda wapi? Umetoka wapi? Wewe nakuhusu nini sasa?
Ehe, wapi?
Tutaonana baadaye. Sasa hivi naenda kutafuta hela.
Yaani umetoka sasa hivi hapa afu
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa.
Haya maisha vipi haya? Yaani wenye wake pesa hawana kama zangu tu, japo mimi nimewazidi, alafu hapo hapo tena inakuwa changamoto. Yaani demu unaenda kuona naye sasa hivi huyu, naenda kumweka, haijalishi hata yule demu ameshikaje, namtongoza vile vile. Yaani awe mume wa mtu asiwe mke wa mtu, mimi namtaka.
Kweli mbali.
Ina maana Zuu, wewe hujawahi kutembea umbali mrefu au hujawahi kwenda sehemu mbali, mamtu?
Natembeaga ila huku mbali.
Haina shida. Ila nikwambie kitu. Unajua toka niingie kwenye mahusiano na wewe, kiukweli moyo wangu unafarijika sana. Nisitoshe sijawahi kupata mwanamke mrembo kama wewe Ambaye una busara na hekima pia. Kweli nakupenda sana.
Sawa, na mimi na enjoy pia.
Ila Zuu, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi una upendo wa dhati na mimi kweli mama mtu?
Yes, sio kila mwanamke ni mume wangu.
Sawa, basi sikia basi. Naona haya maeneo tuliokaa kama sio mazuri sana. Unaonaje tukaingia mtaani kwangu tukatulie, yani hata kama kuna kiume nini mazingira fulani fresh.
Sawa, lakini ni wapi?
Sio mbali sana. Hapo mtaa mbele.
Haya, sawa, twende basi.
Fresh au si?
Fresh.
Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo. Yule nilimpenda kweli kaniachie mateso, makande siogeze walio wakichoro. Kama ungehisi na feli ungeniambia. Kulala silali mwenzako, nikilala na kuona wewe. Status na posti picha zako, najihisi kanipo na wewe, nipo na wewe, nipo na wewe, nipo na wewe. Aya, sio moja tambile ikai, umezima data, umeng'oa wifi, umeondoka without say bye. Moyoni mwako umeona sikai, kilanga koma umenyongea tai, kwako baridi pingwa ikatai, umenilisha chili kwa chai, moyoni mwako umeona sikai.
Ah, shemeji, mimi nimekusimamisha hapa kwa ajili ya kitu kimoja, sawa? Unajua wewe ni msichana mrembo sana. Alafu kuna vitu ambavyo unahitajika uvipate. Lakini yule mchizi ambaye unaishi naye, mimi naona kama anakukosea. Unajua, wewe unatakiwa upendeze, uwe smart kiasi kwamba hata ukipita mitaani hivi watu wanaona yes, huyu mwanamke. Yaani hata wasichana wenzako wao wanakuonea wivu. Lakini mimi mchizi naona kama anakufuja vile. Kiukweli mimi nimetokea kukuelewa sana shemeji, yani sikufichi, yani huo ndio ukweli.
Shemeji, basi tunaheshimiana jamani. Alafu mimi nakuheshimu sana, siwezi kufanya hivyo vitu, siwezi kabisa. Na isitoshe unamjua hadi mume wangu. Mimi nitawezaje kuanza mahusiano na wewe?
Sikiza nikwambie kitu kimoja shemeji, sawa? Unajua sisi sasa hivi tunaishi maisha ya kidigitali. Sio kama kipindi kile enzi za wazee kwamba eti ukiwa na mwanaume unakuwa naye wewe mpaka kifo. Sawa? Hivi vitu vinafanyika tu kimya kimya, mimi na yeye inakuwa ni siri yetu. Yule hawezi kujua kitu chochote.
Hapana. Mimi na wewe tunaheshimiana na siwezi kuvunja hiyo heshima. Siwezi kabisa. Sawa, utanisamehe kwa hilo shemeji.
Legeza kamba bwana shemeji na wewe bwana. Eh? Ge namba.
Ah. Waje. Safi, vipi pacha?
Waje.
Safi ndugu yangu. Sikia, tusongee sana. Wewe mtoto wa kiume alafu ushaelewa kwamba nataka nini. Namba mtoto mkali.
Mimi mwana, yaani mwanangu hapo umeona mtoto, yaani wewe ulivyotokea tu fezea au ndo maana kaondoka. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwa naimbisha hata namba simu sijachukua, kakuona wewe tu hapa kaondoka. Ina maana hapa nani wewe ushalibu. Yaani huo ndo ukweli.
Nilijua tu utanikataa. Sikia nikwambie kaka. Ujue vitu vizuri kama hivyo. Kwa wewe ambaye hauijui ndoa, sawa? Haupaswi kuwa navyo kwa sababu vitu kama vile mtoto kasimamia juu kidogo. Watu kama sisi, afu sisi hela ipo kaka. Wewe bachela. Hapo ulipo nitakuwa ulipe kodi ndugu. Hapo ulipo nitakuwa utafute msosi.
Kwa hiyo tuachie vitu kama hivi mzee, wazee wa studio, eh? Wazee wa nadhani ushaelewa. Fanya hivyo basi ndugu yangu, namba.
Sina namba mwanangu, yani hapa nakwambia. Yaani wewe ndio umempeperusha yule mtoto ujue. Hapa mwenyewe nilikuwa naimbisha. Yaani wewe ulivyoingia tu yule dogo mwenyewe kaona fezea ndio maana akachomoka. Yaani usingekuwa wewe na maana mimi ningekuwa namaliza kila kitu.
Sawa ndugu yangu. Mimi najua utaninyima hiyo namba ambayo umepewa. Najua mchumba hawezi kutoka hapa bila kuachia namba. Kwa hiyo tutasomana ndugu yangu. Mimi mwenyewe mtoto wa town.
Mambo.
Poa. Poa.
Ah, mimi naitwa Jay, sijui mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Nasra.
Oh, Nasra. Ah, naona nakuita kwa muda mrefu, sijui hujanisikia.
Nilikuwa sikusikii.
Okay, basi niende kwenye point ili nisikupotezee sana muda. Nilikuwa nahitaji namba yako ya simu kama utojali. Maana na issue muhimu nahitaji kuzungumza na yeye.
Okay, poa.
Nashukuru, fresh basi. Nitakucheki baadaye.
Furaha imekwenda na upepo, yule nilimpenda kweli, kaniachie mateso, makande siogeze, walio wakichoro. Kama ungehisi na feli, ungeniambia. Kulala silali mwenzako, nikilala na kuona wewe, status na posti picha zako na
Yaani moja ya rafiki yangu ambaye tumesoma naye chuo hii. Kwa hiyo nilikuwa nakuulizia mitaa hii hapa, huenda sijaelewa kama ni mitaa ya chini kushoto, maana hapa kuna njia nyingi, kona nyingi. Kupajua kwa kina Tina ni wapi bwana ndugu yangu?
Kwa Tina yupoje wewe? Maana kina Tina wapo wengi. Wewe Tina yupoje?
Tina nimzungumzia mimi hapa ni mrefu mrefu hivi, mtoto mkali bado anaonekana ni mbichi. Alafu isitoshe ni kwamba nimesoma naye chuo, yani nikimuona tu nitamfahamu haraka haraka.
Okay. Sawa. Unajua Tina ambaye namjua mimi kama mimi hajasoma chuo kabisa. Na ni kweli mtaa huu Tina yupo, lakini hajasoma chuo. Ila sasa huu mtaa ukikunja kushoto tu, ukishuka bondeni kuna mtu anaitwa Tina. Kwa mbele tena Tina. Kwa hiyo huu mtaa unaitwa Tina Tina, wakina Tina wapo wengi. Nashangaa mtaa jina tofauti, lakini inabidi wewe mtu anaita kila Tina Tina.
Basi sawa ndugu yangu. Haina shida. Ina maana unataka kuniambia mtaa huu akina Tina ni wengi, si ndio hivyo?
Ni wengi mno.
Basi sawa ndugu yangu. Ila basi sawa, ngoja niendelee mbele. Haina shida ndugu yangu.
Haina shida. Sawa sawa.
Sawa.
Tina Tina.
furaha imekwenda na upepo, yule nilimpenda kweli, kaniachie mateso, makande siogeze, walio
Hivi Tina. Tina mke wangu. Hivi unajua wanasemaga siku zote mkiwa wote juu kufika kwenye maisha ni ngumu. Lazima mmoja awe juu mwingine awe chini. Sasa kwenye maisha ya ndani inabidi awe juu anajulikana na wa chini anajulikana. Siku zote mwana namba yenyewe ni ngeni. Bora ingekuwa hata imeseviwa ningejua kwamba hii namba naijua.
Nimekuwa juu, si ndio? Nimejishusha mara ngapi kwako? Nimejishusha mara nyingi sana. Haitoshi, ukabidi sasa uje unionyeshe hadharani kwamba wewe unayaweza. Mimi mwenyewe nayaweza zaidi yako. Sasa umeyakanyaga.
Wewe ndani mpaka umebadilika mpaka sasa hivi nikikuangalia mpaka sometime mazingira hata ya ndani yenyewe haki kama ya mwanaume sasa hivi siipati.
Wewe una mademu zako ambao wanaweza wakakupa kila kitu. Mimi siwezi kukupa hivi unavyotaka wewe.
Kwa hiyo tufanye kwamba tunashindana.
Wewe unajua kudanga huko, unaenda huku huku mwanamke huyu na mwanamke huyu. Mimi mwenyewe najua kubadilisha, yani najua kubadilisha wanaume.
Hasa mke wangu, ukisema wewe ufanye wewe unataka wewe, ina maana tutakuwa tunashindana. Kumbuka wewe ni mwanamke, afu mimi ni mwanaume. Sasa wewe na wewe ukisema kwamba hivi uanze kufanya kwamba bwana bwana bwana, utakuwa unajikomoa wewe kama wewe. Sasa mimi sifanyi kama unavyofikiria wewe. Wala mimi sifanyi kama namkomoa mtu, mimi simkomoe mtu. Wala mimi huko nje hakuna madanga. Mimi nakupenda mke wangu. Ila wewe sasa
Sikiliza sana nikwambie. Sasa hivi nimeshapata mwanaume ambaye anajua kuhudumia, isitoshe ananipenda. Wewe ulikuwa tu unaniigizia. Alafu hayo hizo sio pigo. Sijui unanielewa? Nipa kila kitu. Kwa hiyo naona kama kwa wewe unajicholesha tu. Unasikia? Sikutaki.
Wewe hivi upo serious kweli wewe? Upo serious kweli? Yaani wewe mke wangu hapa unaweza kupata mwanaume mwingine? Hivi unanitambia kabisa yani. Hivi wanawake sasa hivi wapoje haki ya Mungu? Hivi tutafika kwa staili hii?
Ah, mambo.
Poa.
Samahani dada wangu. Unanikumbuka eh?
Sio rahisi kukukumbuka maana nakutana na watu wengi.
Na kunikumbuka haraka haraka. Ila siku moja nishawahi kuwakuta wewe na mshikaji mmoja hivi upo rafurafu hivi. Mmekaa sehemu mmetulia, mkawa mnaongea ongea. Kwa hiyo mimi ndo yule ambaye nilikuja pale nikawaingilia kwenye mazungumzo yenu.
Ah, okay, nimekukumbuka. Niambie.
Sawa. Nisiongee sana nikaonekana mimi hodari wa maneno kuliko vitendo, sawa? Ah, nilikuwa na shida na namba yako.
Namba yangu?
Ndio, namba yako ya simu.
Hapana, haiwezekani mwaya.
Ujue wanawake bwana mnafeli sehemu moja tu, alafu ni ndogo sana sehemu mnayofeli. Mimi nina shida na namba yako. Wewe unataka kujua kwamba namba yako mimi ni ya nini? Hebu nisaidie namba yako, alafu then hayo mengine yote kuhusu namba yako kwamba ni na kazi gani kwangu utayajua tu, usijali. Ah, najua una mume wako, najua una mpenzi wako, najua una maisha yako, lakini pia nakuheshimu pia. Ah, so basi wewe naomba tu nisaidie namba yako sababu pia ujue wanawake wenyewe mnafeli sehemu ndogo tu. Mnataka kujua kwamba namba ni ya kazi gani, lakini nisikufiche tu kwamba mimi naweza nikakusaidia sehemu yoyote ile. In short kwamba msaada wowote unaweza ukahitaji kwangu mimi utaupata tu. Kwa hiyo mimi naomba tu nisaidie namba yako bwana. Please, emfanye hivyo basi. Tujue tunafanyaje. Ujue mimi naweza nikakusaidia sehemu yoyote ile, kwenye kazi, kwenye misaada tofauti tofauti. Kwa hiyo nisaidie namba yako bwana. Be free. Sawa.
Okay. Bye.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi ni chachawe, tena nipe penzi ni chachawe. Ah, unaponi
Mambo. Nisikize nikwambie. Ujue nini? Si unajua yule mke wangu anafosi sana mimi kutembea naye njiani, alafu anafosi brand yangu mimi. Nadhani wewe mwenyewe unafahamu kwamba mimi nakupenda sana wewe. Kidawa. Nisikize nikwambie. Usichukie basi. Fosi sana.
Nenda kwa mwanamke wako.
Ah, nisikize nikwambie, yule sio mwanamke wangu. Ni mwanamke wangu lakini simpendi kama ninavyokupenda wewe. Alafu isitoshe, wewe tangulia nyumbani, mimi nakuja. Sawa? Tangulia nyumbani nakuja. Ndio nakuja.
Tangulia basi. Tangulia, nakuja kwa ajili yako nakuja. Sawa?
Unakuja kweli?
Ndio, nakuja.
Haya.
Nenda basi.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe. Nipe nipe penzi ni chachawe, tena nipe penzi ni chachawe. Unaponikisi kwenye shavu unaamsha hisia zangu, mapenzi moto unayonipa unanifanya nilewe ya dunia.
Muda kidogo.
Sasa hivi rafiki yangu umepotea.
Hamna bwana, tupo.
Wiki mbili, wiki moja. Sasa umebadilisha kazi nini?
Hamna. Sijabadilisha kazi. Sema si unajua harakati tena za mtu mweusi. Mambo mengi. Mambo ni mengi sana. Alafu kitu kingine sasa hivi unajua nimekuja kugundua nyinyi mnakuwa kwenye ndoa kama kuna vitu ambavyo mnakuwa mnafaidi hivi. Yaani kiasi kwamba nani kuna muda na mimi natamani kama niingie vile, lakini leo nyingine naambia hapana. Leo naambia ingie, ingine naambia hapana, kutokana na changamoto ambazo naziona nyinyi ndugu zangu mnazopitia.
Unajua nini bro? Kwenye ndoa ni kweli, ndoa ni nzuri na ndoa ni tamu. Ila sema sasa kuna raha na karaha.
Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo, yule nilimpenda kweli kaniachia
Yule mwanamke uliokuwa unaongea naye ni nani?
Kwa hiyo wewe umekuwa Mama Samia kwamba unataka kujua kwamba Tanzania ina idadi ya watu wangapi au hii Bongolendi ina watu wangapi. Si ndio hivyo ndugu yangu? Yule mimi alikuwa ni mwanachuo mwenzangu tu. Yaani tulikuwa tunazidi kufahamiana vizuri kwa sababu ni kitambo sana. Tangia kipindi kile tupo chuo na kipindi kile nilitangia nimepata degree 2 nikawa nimepotea. Tulikuwa tujaonana kwa muda mrefu tu. Ila nisikufiche kwamba yule mimi ni rafiki yangu na ni rafiki yangu atabaki kuwa rafiki yangu tu na ni mwanachuo mwenzangu. Sasa sijajua wewe unatakaje.
Unajua wewe ipo siku utajaa kwenye mfumo. Endelea hivyo hivyo. SMS zikiingia hutaki nisome. Barabarani unaniacha, unatangulia mbele, unaenda kuongea na wanawake. Ipo siku yako utajaa kwenye mfumo wewe, endelea.
Hebu kwanza. Hapo kama umeniacha kidogo, sababu ukisema la na kalaa. Afu isitoshe mimi sio mtu wa ndoa. Mimi nipo nje kabisa, nyinyi ndio mpo ndani, yani ndipo kwenye ndoa. Kwa hapo unakuwa kama sijakuelewa.
Unajua kwa sababu natamani siwezi kukushauri. Wala nikwambie kwamba fanya hivi fanya hivi. Ila wewe fanya unavyotaka wewe. Muda ukifika baba nitakwambia.
Da. Fresh mwanangu, sema nini? Mimi sasa hivi ndugu yangu huko nimeongelea tu kwa sababu natamani. Ila mimi sasa hivi akili yangu ilipo weka tuweke. Chapa ilale. Yaani Mwajuma twende, Ashura twende, siji Zainabu twende, Salima twende.
Kwa mama kuchagua njia ya pili yani.
Unajua kwa sababu gani? Naona ni ndugu zangu nyinyi mnavyopata shida sana kwenye ndoa. Japokuwa natamani lakini naona mnateseka yani. Yaani mnateseka ni mnaumia sana.
Kwa unapita njia ya pili, upite njia ya huko. Okay. Poa. Mimi naenda kati hapa kama mambo ndio sasa nakuwa busy sana. Bandika. Amna ndoa ipambaniwe lakini ndoa inajadiliwa.
Lakini nasikia ndoa tamu.
Sasa wewe ndugu yangu unaniambia mfumo gani? Labda mfumo wa uzazi ndugu yangu. Kwa sababu ukisema kwamba nitajaa kwenye mfumo wako sidhani. Wewe mengine wewe mimi sidhani kama yanakuhusu.
Mbona unanidharau sana wewe? Mimi nani yako?
Ila nisikufiche tu kwamba kama unataka kutembea na mimi barabarani, hizo ndala ubadilishe. Lakini pia kichwani nywele za buku. Kwa hiyo naona aibu. Ingali mimi mwenyewe sijapendeza sana lakini unanitia aibu. Kwa hiyo chunga sana kipindi nakugea hela hizi za kula, bania bania, buku buku ficha ifikia hata elfu ngapi? 15,000 wenyewe mnasukaga nywele zile.
Hivyo una akili wewe? Nywele za buku ulinipa hela? Yaani wanaume wengine hawajitambui na hawajielewi.
Nakwambiaje dawa yako inachemka na ipo jikoni nyauba wewe.
Nahisi nimezamisha meli, furaha imekwenda na upepo, yule nilimpenda kweli kaniachie mateso, makande siogeze walio wakichoro.
Hivi huyo rafiki yako anarudi saa ngapi?
Kwa nini umeuliza hivyo?
Natamani hata tuendelee.
Najua kweli unatamani tuendelee kwa sababu ni umeenjoy sana. Lakini pia hata mimi mwenyewe pia nimeenjoy. So wewe mwenyewe unajua kwamba ni vyumba vya watu, chumba cha watu, geto la watu. Kwa hiyo mwenyewe naye anahitaji kuja kukaa kuenjoy na mtu wake. Lakini pia sio guest.
Tufanye basi japo kidogo, maana mume wangu nyumbani tunafanya tu dakika 2, huyo hapo kalala.
Kwa nataka kuniambia jamaa kwamba ni dakika 2 tu analala, si ndio hivyo?
Ndio.
Acha bwana.
Kweli.
Najua kweli hayawezi, lakini Tina, ulikuwa unaonaje nikakutafutia chumba, nikakupangia? Yaani shoti kwamba nikikuhitaji kwa muda wowote ule na kupata kwa wakati. Wewe unalionaje?
Sana bwanangu nyumbani nitamwacha na nani?
Kwa hiyo unawaza kuwa na yule mpumbavu ambaye dakika 2 tu anakuwa ameshachoka tayari. Hebu acha hivyo basi. Mimi niko tayari nikutafutie chumba nikupangishie, ili mradi muda wote nitakaokuhitaji na kupata kwa uhuru na kwa haraka sana. So mfanye hivyo basi. Please nakuomba.
Okay. Sawa.
Kama umekubali basi mimi nimefurahi pia. Sababu tu uondoke bwana. Tafutie kijisababu, akizingua unamtupa tu, unaondoka, unamwambia bwana nataka talaka yangu. Mimi najua tukishakaa wawili tutaenjoy, au unasemaje?
Sawa. Nimekubali.
Kweli?
Ndio.
Tena. Basi sawa. Basi mimi naomba tu sasa hivi tuondoke, kwa sababu pia hata mwenye chumba naye anataka ajiachie. Kwa hiyo I mean that kwamba sasa hivi nakuacha uondoke, lakini kesho nitakuhitaji, sawa?
Sawa.
Okay, poa.
Mahaba unayonipa nafanya nipagawe, najihisi raha tupu nikiwa nawe.
Shoga yangu nimekuja. Ule mpango ulionipa umetiki.
Mpango gani shoga yangu?
Si ule mpango wa kuniambia kwamba niachie na bwanangu. Shoga yangu. Nimempata huyo mwanaume. Ana sifa zote za kuwa mwanaume. Kwanza anayaweza. Cha pili ananidekeza kama mtoto. Isitoshe hapa anataka nipangie chumba niende nikakae.
Shoga yangu, hiyo ndo la maana sasa. We acha achukuliwe shoga yangu.
Achukuliwe tu, hana hata faida yoyote. Mimi mwenyewe kwanza simtaki. Haya. Aya shoga yangu. Bye, mimi naondoka.
Haya poa shoga yangu, karibu. Acha achukuliwe. Kimwacha tu mimi namchukua. Mwenye palipo natapatapa. Sijapata hata mtu wa kutulia naye. Baada mkae chini muyamalize na wewe unaanza tena kuhangaika. Haya.
Bwana mke wako unakuwa mpole. Sijui ukoje.
Kwani wewe hujui kwamba yule ni mke mkubwa? Au uelewe kwamba unaweza ukaniharibia ugali? Wewe utakuwa mchepuko tu. Lakini usijali, nakupenda bwana. Nune kaone kisura hicho. Nenda ufungue mlango, si kwako hapa. Jamani anakuja. Bwana, watu wako hao. Mtu anakuja nyumbani anapiga piga mahodi. Hodi kibao anagonga gonga sana.
Jamani, kwani ugomvi?
Wewe hapa ndo kazini eh? Hapa ndo kazini?
Jirani, umesema hii taa ndo mbovu eh? Amna wife. Nilikuwa namtengenezea taa yake.
Hapa ndipo kazini? Katafute pa kulala leo. Malaya mkubwa. Kwenda zako huko.
Mke wangu.
Shemeji,
Ndiyo shemeji.
mimi nimekuita hapa kuhusu swala la dadangu na wewe. Dada amerudi hapa nyumbani amenielezea kila kitu kuhusu yanayoendelea huko nyumbani kwenu. Kwa hiyo nimekuita hapa ili tujue tunafanyaje shemeji. Kwani imekuwaje? Maana mimi nakuwa sielewi, mnaniweka njia panda. Sasa kinachonishangaza kwamba yeye amekufumania wewe, alafu sasa wewe ndio umemfukuza yeye. Au uone hapo kama kuna shida shemeji?
Ujue shemeji, kweli umeniita hapa, nimekusikiliza shemeji yangu kwamba mimi na wewe tunaheshimiana kwa muda mrefu sana tu. Pia vile vile tunasaidiana kwenye mambo madogo madogo, iwe ni kwenye shida ya kifedha, shida ya pesa, lakini pia na ushauri kama hivyo unavyonishauri hapa. Shemeji bwana, mimi sikatai kosa langu, mimi nimekubali kosa langu shemeji, ila dada yako amekuwa ni mtu ambaye amenidhalilisha sana, amenijazia watu, umati wa watu umekaa mlangoni unanisubiria mimi, wengine wanaingia ndani mixer, mimi nachukuliwa video za utupu. Shemeji, kweli dada yako unaona yupo sahihi eh? Anawaita majirani, jamani, huyu nimemfumania. Kweli umenifumania. Mimi kwa upande mwingine naweza kusema nipo sahihi kwa sababu mimi dini yangu ni ya Kiislamu, inataka niwe na wanawake zaidi ya wawili. Eh? Sasa yule mwanamke mwingine ambaye nilikuwa naye ni mwanamke mwingine ambaye nilikuwa na mpango naye wa kumuoa. Eh? Sasa nashangaa dada yako amenijazia watu, amenitangazia mabaya kwa watu mimi kwamba mimi malaya. Hata we mwenyewe nadhani anakuambiaje kwamba eti mimi malaya, anakuja kushtaki mara kwa mara hapa nyumbani. Sasa Nisiongee sana. Kwanza yeye yuko wapi? Maana ilibidi awepo hapa, tukae chini tuyazungumze. Haya ni mambo ya kuzungumzika. Lakini pia mimi Muislamu nina haki ya kuoa wanawake wawili au watatu zaidi ya hao. Lakini dadako yeye hajali hilo. Haangalii kwamba huyu mwanaume wangu ni Muislamu, lakini pia dini yake inaruhusu. Sasa mimi kosa langu hapo ni nini shemeji?
Sawa shemeji, wewe ni Muislamu, lakini hayo mambo ni ya kukaa wewe na mkeo mkayazungumza, mkakubaliana. Sasa wewe Muislamu ndio, yule binti uliyokutana naye umemuoa? Umemuoa? Au ni kama mnajizalisha, unamzalisha mke wako? Ona sasa mpaka nyumba yenu sasa hivi pamekuwa ni sehemu ambako hapakaliki. Amkae mkatulia, wewe upo huku, dada ndio hivi karudi nyumbani. Amuone kama mnajizalisha kwa majirani hivyo. Kwani msikae chini mkaongea mkayamaliza?
Basi sawa shemeji, nimekuelewa. Kwanza huyu yuko wapi kwanza?
Dada yupo ndani huko. Na ilibidi tuwe wote hapa lakini hataki hata kukuona. Yaani nimembembeleza kweli lakini hataki. Kaniambia mimi ndo nije nizungumze na wewe.
Muda mwingi natamani kuwa sana na wewe. Kama nilivyokuambia awali, mimi nahitaji nikufanye wewe mwanamke bora. Yaani hata ukipita mitaani hivi watu wakushangae. Sio kuishi na yule mshikaji. Unajua yule mchizi hakupi hata nili huduma. Mimi naona kama akutesa afu bonge la pisi.
Kweli mwenyewe nakupenda sana. Yaani sijui hata ilikuwaje nikaenda kwa yule mwanaume.
Unataka kuniambia unanipenda kweli, si ndio?
Ndio, mimi nakupenda.
Sijui kama unanichoyo.
Mwenyewe nakupenda pia.
Kweli.
Wewe ni mwanaume mzuri. Kwanza wewe mwanaume wa ndoto zangu, sio kama wewe.
Hilo sasa shemeji, wewe ni la kuzungumza na ndugu yako, kwa sababu ndugu yako alichokifanya yeye kaona ni sahihi kwangu. Na ndio maana mimi sikumfukuza nyumbani, ila aliamua kuondoka yeye kama yeye. Si umenielewa? Yeye aliamua kuondoka nyumbani kwa sababu ya ujinga aliofanya. Sababu ni kunijazia watu, yani alishindwa kutumia ustaarabu kukaa chini na kuzungumza na mimi vizuri. Kwa hiyo tu shemeji, nikwambie kwamba ongea tu vizuri na ndugu yako. Lakini kingine nilikuwa nakuomba kama shemeji yangu ambaye nakuheshimu, tunaheshimiana. Wewe kweli ni mdogo lakini una akili za kiutu uzima. Sio kama yule mwenzako ana akili za kisoda. Kwa hiyo nilikuwa tunakuomba shemeji yangu kwamba uzungumze naye, arudi nyumbani, tuanze maisha. Tufanye maisha yetu kama mwanzo tu, kama zamani. Isitoshe kuna vitu na vimisi kwake. Kwa hiyo hemu fanya hivyo na kuomba tu shemeji yangu. Huko tulipofikia sasa, mimi naikosa raha. Na siku ya tano leo sasa. Na siku ya tano kufika leo kwamba nalala mwenyewe ndani, nafagia, na deki, nafua nguo zangu. Isitoshe kuna mambo pia na miss kwake. Kwa hiyo jaribu kuongea naye ndio tuyaweke sawa ya mambo. Sawa.
Sawa, mimi nitajaribu lakini shemeji jirekebishe. Maana sio kesi ya kwanza hii. Kila siku anakuja kuniambia kuhusu wewe. Sio vizuri hivyo mnavyofanya.
Basi sawa. Haina shida ndugu yangu.